E bwana, Bongo Boxing Safari TV, kulia kwangu yuko championi Kanda Kabongo, kapteni wa Kaseba Champion Gym, lakini pia niko na champion mwingine hapa Deo Samuel. Hizi ni story ambazo zinahusu ngumi. Hapa kuna burudani nyingine yoyote zaidi ya ngumi. E bwana, nianze kwanza na kapteni Kanda Kabongo, mambo yanakwendaje?
Yeah. Yeah, mwenyewe. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, tuko poa. Kwenye maandalizi hatupoi. Yeah, tunakiwasha.
Kuna mtu mmoja aliniambia bwana Kanda Kabongo kastaafu ngumi.
Mimi sijastaafu ngumi, bado nacheza. Mapromota wanipe mechi waone kama uwezo wangu umeshuka au bado uko pale pale. Kanda Kabongo bado yupo na niko fiti kama chuma.
Kwa nini unahisi upe mapambano sasa hivi? Au kila zama na zama zake?
Nadhani ni pendekezo la mapromota. Kwa sababu kila promota ana mabondia yake walengwa ambao yeye mwenyewe anaona wana maslahi kwake. Na vile vile unajua mchezo wa boxing ni biashara. Kwa hiyo kila mfanyabiashara anavuta upande wake kuangalia maslahi yake, anapata maslahi gani kupitia bondia yupi. Kwa hiyo kambi bila promotion inakuwa ngumu sana kumtoa bondia. Na wanaopata faida kubwa sasa hivi ni wale ambao wana promotion ambayo inawabeba. Na sisi namshukuru Mungu, kuanzia tarehe 29 mwezi huu kuna mabondia wetu ambao kuna promotion ambayo tunashirikiana nao kuwapa nafasi mabondia wetu kushiriki kwenye mashindano. Kwa hiyo kuanzia tarehe 29 mwezi wa 7, baada ya fight hiyo mwezi wa 10 inshallah nipo Ubungo Plaza.
Una jambo lako pale.
Yeah.
Bwana Deo Samuel, vipi mzee wangu?
Poa poa poa.
Na pia umepotea sana Deo. Mimi mara mwisho sijui nimekuona kwenye fight gani ile ilikuwa ile ni Kinese pale, sijui kwa ni sehemu gani ile.
Ama mbona mimi sijapotea, nimetoka kupiga na tarehe 30 ya mwezi wa 6 Mlimani City hapo.
Ah, kwenye ile fight ile. Sawa. Changamoto ni nini? Upigani mara kwa mara lakini Deo.
Hamna, unajua kuna maisha baada ya boxing. Sisi tuna familia nyumbani. Afu chengine mapromota wanaangalia mabondia wenye kujipromo, si unajua? Unajua kuna mabondia wa kujipromo. Yaani mabondia wazuri sio mabondia bora ndio wanaangaliwa sasa hivi. Lakini mabondia bora si tupo. Na sisi tunafanya mazoezi, tunawasikilizia kuletea kazi tunafanya. Waache hao wengine waendelee nao, lakini si bado tupo. Wakitulizia si bado tupo, mazoezi tunafanya.
Sasa Deo hapo una maana ipi yani? Kwamba wanaopigana wasio mabondia wazuri? Ni mabondia wa promo?
Unajua kuna kizuri na bora. Na mapromota wa bondia bora wanawajua. Hiyo ndio ninavyo, yani ndio mimi kwangu mimi ninavyoona. Sijui kwa wengine, kwa kauli yangu labda wataichukulia vipi, lakini ndio hivyo mimi maonyesho ya maelezo, kwa sababu si ni tupo bora miaka yote, tupijwe tushinde, si tupo bora, tunafanya mazoezi kama kawaida na sisi bado tupo. Sisi sio mabondia kujipromo. Sisi tupo tunafanya mazoezi, wakitukumbuka sawa, wasipokumbuka sawa, sisi tunafanya mazoezi.
Hivi nikiomba unitajie Deo Samuel top 5 ile mabondia bora ambao nyinyi ndio nyinyi, sisi ndio bora, lakini kama vile tunachukuliwa poa hivi. Ni nani na nani ambao wapo hapo au wanne ambao wanafuata?
Mimi sijajua kwa watu wao. Kwangu mimi kuniambia mabondia bora nitataja kwangu mimi na wajua mimi.
Ndio hao sasa ututajie. Pengine unajua wanasema asiye kuwepo machoni na moyoni hayupo. Pengine kutaja kwako kunaweza kuwafanya promoter kwamba kumbe naye huyu bado yupo.
Bondia bora kwangu mimi bwana Nasib Ramadhani, mdogo wangu, yani katika makuzi ya ngumi tulikuwa wote, japo unajua kila jambo mimi niliwazidi umri, lakini tumekuwa wote. Nasib Ramadhani, kuna Fadhili Majia, kwangu ni mabondia bora. Na huyu mtoto huyu nani Lore,
Pewa fight sasa hivi.
Juma Choki, Mimi nadhani kwa wanne tu kwangu mimi.
Na wewe mwenyewe ni watano.
Labda mwenyewe nikiwa watano, na tuleo tukirudi labda upande mwingine labda kwa wanawake, ya namchukulia Jessica Mfinanga, Feriche Mashauri, mabondia kwangu bora.
Sema umewataja tu wanao. Leo umewataja wanao.
Wengine basi tukienda kwa wanawake kuna Zulfa Macho, yasi ndo wanangu hao. Hao ndo wanangu.
Sawa, na Kanda Kabongo umemsikia Deo hapa. Kumbe kilio chenu nini nyinyi ni kile kile. Sasa kwa nini na nyinyi pia msijipromo muonekane Kanda Kabongo?
Yaani issue sio sisi wenyewe kujipromo. Sisi uongozi wa timu yetu ihangaike umize kichwa namna gani ya kuwapatia mabondia fight. Ndo baada ya muda mrefu sana na sisi kuanzia sasa hivi. Ushaelewa, hatutolilia tena fight.
Fight zipo zinakuja, kesho kutwa tunazindua Bongo Fighting Championship.
Ndio.
Tunakizindua tarehe 29. Baada ya tarehe 29 tunateleza tu.
Kwa manake itakuwa ni jiwe baada ya jiwe.
Tunateleza tu, bandika bandua.
Kwa haraka haraka kwa mwaka huu tunaweza tukamwona Kanda Kabongo mara ngapi kwenye ring?
Mwezi wa 10 nipo ulingoni, funga mwaka nipo. Nina fight 2 mwaka huu.
Mbili.
Inshallah.
Natamani kumuona Kanda Kabongo.
Vyuma bado vipo.
Vitu bado vinatoka.
Vyuma bado vipo, visu vikali mimi navingoa tu. Mimi nikija sitegemei maamuzi ya majaji. Mimi nakata shingo, wanapepea, namaliza biashara.
Ni KO tu.
Nakata shingo, wanapepea, vua gamshiti, vua viatu, pepea. Dr. Dija, hebu njoo.
Dr. Dija anaitwa kwenda kufanya matibabu. Kwamba huyu mtu tayari kashatema.
First aid hiyo. Huduma ya kwanza hiyo.
Leo mimi nakubali kwamba Kanda Kabongo alikuwa ni bondia mzuri sana. Lakini hapa katikati hapa
Bado mimi ni mzuri sana.
Fight yake ya mwisho tumeenda kucheza Morogoro.
ndio na mimi nilikuwepo ile.
Mimi mwenyewe nikiwepo kwenye kona.
Ndio.
Nadhani uliona tangazo alilofanya pale.
Kwani
Lakini ila Morogoro kwa anacheza kama umechoka choka hivi.
wewe ulikuwepo fight ya Morogoro, ile ilikuwa mbinu.
Nilikuwepo Morogoro.
Ile ilikuwa mbinu raundi ya kwanza kwa sababu nilikuwa nacheza kwao nyumbani.
Kwa ukaanza
Kwa hiyo nimeigiza kumkaribisha aje ajae kwenye mitego na amejaa kweli. Baada ya kujaa nikatoa kisu.
haikuwa bahati ile.
Hiyo
Sema maana ilikuwa kosa kosa kwa upande wako.
ni taaluma yangu, nina knockout zaidi ya 5 ya namna hiyo. Kwa hiyo sio bahati mbaya kwangu.
Leo tuseme kweli, wewe ulikuwa kwenye kona.
Tulimpiga huku kwa pointi, akadai tumebebwa kwa sababu nyumbani. Na kweli tulichokiahidi ndio tumeenda kukifanya. Kwa mimi nilijua kwa sababu amshukuru refa. Na refa alikuwa anamponza angekufa.
Kwa ile ikitaka kurudiwa ile.
Ile kurudia nimeshampiga mara 2. Amekuja hapa Dar es Salaam nimempiga kwa point. Nimemfuata kwao nikajipanga vizuri, nikarekebisha makosa, akuvuka raundi ya pili. Kwa hiyo sina haja kucheza naye tena. Mimi naangalia mabondia wengine ambao ni wazuri pia, ambao naweza nika exchange nao punch, wanaweza wakavumilia stopa zangu.
Kama nani sasa kwa mfano?
Mimi ni bondia mwenye kilo 76 na nimeshapiga wengi KO, nimepoteza pambano chache sana. Lakini
Kwa sababu hapo kwenye 76 hapo kama kina Mandonga Mandonga hiyo. Kina Kaoneka.
wote Kaoneka kashanikimbia zaidi ya mara 2. Kwa hiyo simtaji Kaoneka kwa sababu Kaoneka kwangu sio bondia.
Jana juzi nilikuwa naye Kaoneka anasema sasa hivi ni tajiri. Apigane kwa hela ndogo.
Kaoneka sio bondia kwangu, kashanikimbia, kala advance siku ya kupima uzito yupo Chalinze. Kwa hiyo sio bondia kwangu jue.
Naweza nikampigia hapa ujue hapa afu
Hebu mpigie simu sasa hivi.
ngoja nitoe simu hapa. Kaoneka bwana juzi nilikuwa naye anasema kashakuwa tajiri. Kaenda zake Mbeya huko. Kwa hiyo sasa hivi hataki kupigana na mabondia kama kina nyinyi.
Ngumi kachoka, hajampiga bondia yoyote zaidi ya Mandonga. Hebu niambie Kaoneka kampiga nani?
Championi yule unajua.
Champion bila mkanda. Alafu kwenye ngumi sasa hivi kuna miaisho ujue. Yaani bondia yoyote anaitwa champion, sio kweli. Bondia champion ni yule ambaye kapata taji ulingoni ndo championi. Msio mnawaitaita machampioni ujue. Hiyo dharau. Mwite championi bondia mwenye taji aliyeshinda ubingwa ulingoni ndo championi. Wengine wote ni mabondia.
Kwa Kaoneka hizi kwa championi.
Sio bondia championi, ni bondia tu wa kawaida.
Naomba hapa Mungu simu yake iite. Deo Samuel unajua maneno watu wanayasikia.
Mtu anajiita champion, hujawahi hata kupigana pambano la ubingwa.
Haipatikani.
Pambano tu la ubingwa hujawahi kupigana afu unajiita champion. Hujawahi kupigana hata na champion mwenyewe unajua da huyu kanizidi huyu, hujawahi kupigana naye unajiita champion.
Mkanda ya Kabwedasti ana. Sasa wewe hata mkanda Kabwedasti una.
Kwa hata Mandonga pia kujiita champion anakosea.
Mandonga ni bingwa PST. Umeshanipata eh? Mimi nawaheshimu mabingwa.
Kwa hiyo pia yeye Kaoneka bwana hapatikani
Yaani bingwa ni ile ambaye kapigania fight, title fight ulingoni. Baada ya fight mshele wakanyanyuliwa mkono na refa, kavalishwa mkanda, yule ndo championi. Kama Mandonga ni championi wa PST, kampiga mtu, kachukua ubingwa, amerudi na mkanda, Mandonga ni championi.
Ndio.
Lakini kabla ya kuwa championi, hakuwa championi, amekuja kuwa championi baada ya kupata mkanda wa PST. Mandonga ni championi.
Kwa hiyo kwenye miongoni mwenu nyinyi machampioni.
Kashaingia kwenye orodha, japo uzeeni lakini kaingia kwenye orodha ujue. Mtu kazi.
Dewe, bwana, nataka tumalize. Wewe unafikiri ni fight gani ambayo ukipata sasa hivi itakurejesha kwenye chati?
Yaani kwamba mimi kikubwa ni jinsi katika mfumo wa ngumi niliokulia, mimi sio kumtaka bondia fulani au sikumtaka nani. Mimi bwana sikufunzwa hivyo na sinaga hiyo kumtaka mtu. Ila mimi najulikana nachezea kilo 61 hadi kilo 60.5 mimi nafika. Kwa mabondia wenye uzito huo yoyote yule, mimi waga siogopagi wala sikimbii. Lete kazi, tunafanya kazi.
Kanda Kabongo, tunamalizaje hii? Hii ujumbe wa mapambano mawili kwa mwaka huu tunaimalizaje hii? Kwa sababu watu pia watashtuka kwamba chuma kinarejea.
Yaani mimi kikubwa ni kwamba mimi sipoi. Nafanya mazoezi niwe na mechi, nisiwe na mechi. Na kila siku nafanya mazoezi kama nacheza Jumamosi. Leo lini?
Leo ni Jumatano.
Leo Jumatano. Mimi kila siku nafanya mazoezi kama nacheza Jumamosi. Yaani nifikapo Jumatatu, mimi nafanya mazoezi kama nacheza Jumamosi.
Yaani kama una pambano hivi.
Yaani muda wote mimi nacheza, na kwa bahati nzuri sasa hivi na mabondia wengi ambao nawaandaa kwenda kucheza. Kwa mara nyingi sana sparring partner wao wa kwanza ni mimi kuwajenga. Kwa hiyo napata faida kubwa ya kuwa nacheza na aina tofauti ya mabondia sparring, wawe wa kike, wawe wa kiume, wawe uzito mdogo, wawe uzito mkubwa. Kwa hiyo napata faida kubwa na nazidi kujifunza boxing. Muda mwingi mimi nipo gym.
Mbinu mpya.
Ya, muda mwingi mimi nipo gym. Kwa hata mitego mshelewa inaongezeka, mbinu inaongezeka, uharaka pia unaongezeka. Hebu subiri mwezi wa 10 uone mimi kitakachokifanya pale ulingoni, alafu utakuja kunielewa niko na maana gani mimi.
Kwa ujumbe ni kwamba unapiga, yani unakata kata shingo. Huo ndo ujumbe mzito.
Mimi nakata shingo.
Dr. Dija njoo.
Khadija njoo utoe huduma ya kwanza. Nimemaliza hapo mwanangu.
Bwana, mimi nilikuwa na machampioni hapa Deo Samuel pamoja na Kanda Kabongo. Ujumbe wao wanasema kama hauna mkanda usijiite championi
Sio kweli. Sio kweli. Tuheshimiane bwana. Machampion ndo sisi hapa ambao tumevaa mikanda ulingoni.
wa miaka yote.
Sio mkanda wa suruali, umevaa mkanda ulingoni ndo championi. Au vipi eh? Sio bondia tu unafanya mazoezi, umepiga push up na kozi nyeusi unatembea barabarani wewe champion.
Unajiita championi.
Sio kweli.
Bwana, wewe ni Kanda Kabongo. Wakati mwingine tutakuja hapa tutachambua mapambano yake yale makali pamoja na Deo Samuel. Tunaidiana hapa. Nikirejea tena hapa basi tunakwenda kuchambua yale mapambano yao makali waliopoteza na yale ambayo wameshinda. Hii ni Bongo Boxing Safari TV, nyuma ya kamera yuko Asha Kabuga. Mimi ni Isa Mbuzi.